Ndiyo mfalume, mimi inajua mahali gani malikia ipo.
Kuna watu wanacheza na akili zangu. Safi sana Engoli, safi. Yaani kama unajua mahali gani malikia ameelekea. Safi sana. Walinzi, hakikisheni ulinzi unakuwa imara kwenye jumba la kifalme.
Naam, mfalme.
Maana leo nitafanya kitendo ambacho watu hawajawahi kukiona katika jumba la kifalme. Engoli, ongoza njia.
Hapana, sio kwamba mimi naonea wivu malikia, lakini mimi cha kwanza sikujua kwamba nyie mpo hapa. Katika kazi yangu ya ulinzi nikaona eneo la Masai, lile eneo lake la ulinzi hakuna mtu, nikasema Masai kaenda wapi yule Engoli? Nikawa namtafuta. Katika kumtafuta nikamwona yupo karibu na eneo hili. Nikamuuliza, Masai unafanya nini hapa? Akanambia angalia kule. Ndio kuangalia huku na waona wewe malikia na huyu ndui. Sasa Masai nje ya hapo amesema kwamba anaenda kuongea kwa mfalume. Kwa hiyo hapa ninavyoongea kaenda kutoa umbea kwa mfalume kwamba malikia upo na ndui eneo hili mnafanya mapenzi. Kwa hiyo ninachokuomba malikia, rudi kwenye jumba la kifalume, rudi ndani, utatusababishia sisi walinzi wa nje tupate hatari hata kuhukumiwa kifo. Malikia, nakuomba.
Kwa hiyo yani ulikuwa unatakeje? Halafu kumbuka mimi malikia na wewe ni kijakazi. Sipasi kuongeleshwa na vijakazi wa humu kwenye jumba la kifalme. Halafu wewe ni mlinzi wa nje. Kwa nini unakuwa na kauli na mdomo alafu unaongea mbele ya malikia? Halafu hebu sikia wewe Abdara, na kama hii ishu nitaisikia kwa mtu wa aina yoyote ile, na kuwapia maisha yako yatakuwa mikononi mwangu. Huenda hutakaa kuliona jua kamwe na maisha yako yote, maana hakuna mtu aina yoyote aliyeweza kuniona zaidi yako, na wewe ndio umekuja hapa. Na usitake kuniambia kwamba Masai ndio alioweza kuniona. Mbona Masai ulinzi wake haupo karibu na mlango wa jumba la kifalme? Na ikitokea nimelisikia kwa Masai au kwa mfalme, sitawaacha salama wewe na huyo Masai wako. Nimemaliza, unaweza ukaondoka.
Hapana malikia, mimi kwanza sikuwaona. Shida itakuwa kwa Masai, na Masai muda huu ninavyoongea, kama nilivyoambia, Masai kasema anaenda kusema kwa mfalume, na hapa mpo sehemu hatarishi kabisa. Mfalume anaweza akaja muda wowote. Mfalume, Malikia, nakuomba ondokeni malikia.
Ni wenyewe, ni wenyewe yumo.
Hadi Abdalla
Mfalume malikia huyo.
Hakuna hata mtu kutoroka, kamato wote. Kadogo kameka mashavu.
Mimi Engoli nilitulia sangu hapa, nilikuwa nalinda getini. Sasa nasikia ye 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 ye, mtu inasungumza lakini sauti haitoki vizuri, inasungumza sungumza vitu havieleweki. Nikasema kama mimi mlinzi ni kuhakikisha kwamba jumba la kifalme linakuwa salama sana. Sasa ni katika kuchungilia chungilia, naona ile mbafu ile wanaita Abdara, ile dula imebeba kama kifurushi, kumbe si ilikuwa malikia ile. Sasa nikaangalia vizuri, ndo nikaona kumbe alibeba malikia, wanataka kwenda kuibaka. Yani ese mfalme, yani hawa ni kuhakikisha unawanyonga kabisa, yani kwenye hii kasiri yako wasibaki kabisa, kama lile limbafumbafu ndio limtu ambalo limesema tumbakie hapa hapa. Ya, hivyo ni mfalme.
Walinzi, Hakikisheni watu wote wanakamatwa.
Naam mfalme. Oya, mimi sijafanya makosa. Tulia fala wewe, tulia.
Iye, yani, ai, ai, ui, yani inaniumisa, inaniumisa kichwa. Ai, le, le, ye, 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 ye. Yani inaweza kumbeba malikia. Iye, mfalume, acha na mimi basi iende ikasaidie kuhakikisha kwamba hakuna mtu aina yoyote inayoweza kutoroka hapa. Iye, iye, imeniusi sana, imeniusi. Kwa nini imbebe malikia? Imeniusi, imeniusi mimi, imeniusi. Acha na mimi iende ikasaidie.
Unaonekana moli imepanda. Sasa hakikisheni mnafika ndani ya jumba ya kifalme, hakuna hata kutoroka mtu hata mmoja, na kutegemea Engoli. Leo moto unaenda kuwaka kwa kweli. Haraka!
Hey, Erobotonye kinyai hui, erobotonye mfalume, erobotonye ngoli, kazi imeisha mfalume, mimi sio mwema.
Aisee Zuena, kwamba unanikataa mbele ya rafiki yangu? Sitaweza kukubali. Oya we sikia, mimi nakwambia kwa mara ya mwisho, nakupenda kwa herufi kubwa, nakupenda. Kwa nini hutaki kuelewa Zuena? Narudia tena, nakupenda.
Sitaki na sitaki. Hivi kwa nini hutaki kunielewa wewe? Kwani upendo unalazimishwa au unachaguliwa mtu akumpenda? Nishakwambia sikutaki, sikupendi, sikutaki wewe mkaka. Mbona hutaki kunielewa? Hebu nipisheni nipite mimi.
Unasikia Zuena? We mkubalie mshikaji, atakupa kila kitu. Kwanza mshikaji kwenye swala la kuhudumia anaga utani. Alafu sikia Zuena, kwenye haya maisha ujue kumkataa mtu sio vizuri. Kwa hiyo mkubalie mwanangu, ujue mwanangu anakuota hata tukilala unasikia Zuena, Zuu, mimi nitampata wapi Zuchu? Hata sikia, mkubalie, acha maswala yako ya utoto, acha utoto toto mwanangu, mkubalie mshikaji. Unasikia? Zuena, fanya hivyo, mkubalie mshikaji, acha kumkataa basi.
Simpendi ndiyo. Halafu sikia niwaambie, mimi huyu simpendi, na mnajua fika kwamba mimi ni mke mtarajiwa wa mtoto wa mfalme, halafu mnadiriki kumsimamisha hapa kunitongoza, na wakati mnajua sasa hivi kwenye jumba la kifalme kumeibuka mapya, na hapa nilipo naelekea humo ndani kwenye jumba la kifalme, halafu bado na nyie mpo huku nje. Baada ya kwenda kwenye jumba la kifalme mkasikilize nini kinachoendelea, mmekaa huku nje kunitongoza tongoza mimi. Nimewambia siwapendi tena, wewe sikutaki kabisa, sikutaki. Hichi kidemu bwana. Sasa wewe kwa uzuri gani? Mtu mwenyewe sura imechakaa, utafikiri mfuko wa mashine. Aisee demu, kwamba sisi wenyewe tulikonea huruma. Mtu mwenyewe una vishavu vilivyovimbiana, utafikiri unakula chumvi au mchanga. Ah, we demu we. Mtu mwenyewe kwanza hujui hata kuoga kwenye hii kahiri, halafu unamkataa rafiki yangu wakati rafiki yangu da. Aisee Juma uliteleza. Huyu demu, demu gani? Demu mbaya, demu ananuka, demu anakuwa yani show hana nzuri, demu hana mvuto, alafu eti anakukataa. Huyu demu kumbe mchizi. Wa umekataa fursa ya handsome boy. Mtu mwenyewe kumbe wewe. Yani hata uvutii mwanangu. Sasa wewe demu akutukataa sisi wewe. Hamolapa wewe. Oya Juma, huyu demu tumkatae, tuondoke zetu bwana. Oya wewe demu mwenyewe mnuka shombo tu. Hata aibu hakana. Aibu naona mie jamani. Kamtu kenyewe kamekondeana utafikiri kanakula ubugasi. Sasa kademu waka. Yaani sura kwanza yenyewe kumbe hii imekomaa utafikiri kajitu kutoka jangwani. Look at me. Masingoti.
Oya mzee wa mibaluzo.
Umekaona kalivyo aka kademu? Eti kalikuwa kananikataa kakajenga. Alo, unanuka. Ananuka huyu. Ananuka. Unanuka vibaya. Ubugege. Unanuka mbunyenge. Mbunyenge kabisa, mbunyenge unainuka. Shepu huna.
Nyonyo huna.
Wanawake wasiokuwa na shepu wanajaza dunia.
Kwanza wangeti waseo wanajaza dunia.